Hawa ndio wachezaji wa kimataifa ambao mpaka hivi sasa wako ndani ya kikosi cha Young Africans. Yuko Diarra kutoka Mali, yuko Yao Yao Kouassi kutoka Ivory Coast, yuko Bala Musa Conte kutoka Guinea, yuko Duke Abuya kutoka Kenya, yuko Shadrack Boka Medei Medei kutoka Congo, yuko Maxi Mpia kutoka Congo, Lassine Kouma kutokea Mali, Prince Mpumelelo Dube kutoka Zimbabwe, Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast, Mohamed Doumbia kutoka Ivory Coast, Andy Boyeli kutoka DRC Congo na Celestin Ecua. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa listi hii Young Africans rasmi wao wameshamaliza idadi ya wachezaji 12 ambao wako nao. Ili waongeze mchezaji mwingine, manake ni kwamba kuna mchezaji ambaye inabidi atoke hapa ili wape Young Africans uwiano wa kuongeza mchezaji mwingine. Lakini huu utakuwa ni msimu wa kwanza ambao Young Africans kikosi chao kina watu wengi kutoka Ivory Coast kuliko nchi nyingine yoyote. Kwa sasa Young Africans wana wachezaji takriban watatu kutoka Ivory Coast, Yao Yao Kouassi, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia pamoja na Celestin Ecua. Lakini wana mchezaji wawili kutokea pale nchini Congo, Shadrack Boka Bende Medei, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Andy Boyeli. Lakini Young Africans hao bwana wana wachezaji wawili kutokea Mali, na hapa namzungumzia Diarra pamoja na Lassine Kouma. Sasa tusubiri kuona kama Young Africans wataongeza mchezaji mwingine ama la. Na wachezaji waliobaki kwenye tetesi za Young Africans wa kimataifa ni wachache. Inanipa tafsiri ya kwamba inawezekana Young Africans mpaka sasa tulipofikia wamefunga rasmi kwenye usajili wa kimataifa, although ndani ya nchi wanaweza wakatambulisha wachezaji wengine watatu kama si wawili. Ni swala la kusubiri na kuona, lakini hawa ndio wachezaji 12 ambao Young Africans wamewasajili mpaka hivi sasa.